Wanaume munkosa haya, hati moja kunitafuta mimi tena, mwaniambia kama mmenikosa hapa barabarani mtanipata, ni uweni, lakini mimi sitawacha salama. Na huu mdomo wangu siufungi.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Morning, habari zenu. Nadhani sisikii vizuri, lakini imebidi nitoe video hii. Mara ya kwanza nilivunjiwa gari, sikuripoti. Jana nimetoka check up, nimeenda hospitalini na mamangu, nimekuja nikambwaga mamangu njiani, nikamwambia rudi nyumbani, kuna barua nimeandikwa na daktari, nikajue ile check up yangu ni pesa ngapi. Mamangu kufika, msichana wa kazi amuuliza mamangu, "Mama, kuna simu yoyote imepata?" Mamangu akasema sijapata simu. Kama basi pamekuja wanaume wawili hapa na tuktuku, wamebisha mlango, wamefinya kengele kwanza mara tatu. Nikatoka nikafungua kwenye kichuma hivi, kapata wanaume wawili na tuktuku ya yellow. Wale vijana wakasema twamtaka Amal. Msichana akaambia Amal hayuko, basi tufungulie mlango tumsubiri. Akawaambia kama mnataka niwafungulie mlango mpigie simu. Vijana wakajibu tumpigie simu atusaidie na nini? Msichana wangu wakaza akashtuka, akaambia sasa nyinyi mwamtaka Amal, naambia mpigieni simu nipate uhakikisho ndio niwafungulie mlango. Mwasema wasaidie na nini? Basi siwezi wafungulia. Vijana wakajibu tena, mamake yuko? Akaamba pia mama hayuko, mpigieni simu pia vile vile. Kati yao wawili wapigieni simu. Vijana wakaacha statement na kusema mwambieni Amal aendelee kuongea kwenye mitandao, wacha hapa kwake hayuko, lakini tukimpata mali kokote tutamalizana na yeye. Nataka kusema hivi, kuongea ukweli kuhusu kuwa ASN hakufanya, Amado hakufanya, Viola hakufanya, Totos hakufanya, kama ndio chanzo cha kifo changu, let it be. Kama nitauliwa ama nitafanywa chochote kwa sababu ya kusimama na haki, maanake hakuna anayemjua Bruce zaidi yangu, hakuna. Mutasema simpendi Bruce, but I know Bruce. Na ile mkundu ni aliyepigwa picha, mimi ndo nilipatiwa. Na kila siku nasema daktari asifute hiyo, na akifuta ile simu ipelekwe kwa crime iangaliwe. Mtu wa kuvunjwa rectum haezi kukaa hospitalini within 10 hours na atoke. Majibu ya Bruce ni mimi nilipatiwa. Daktari akija, mimi ndo niko pale. Watu wote wanafukuzwa nje na bakishwa mimi. Kwa hivyo wale ambao wanaongea propaganda nje, sitakubali waekelee haya maneno kwa watu ambao si wahusika. Niliwasaidia nyinyi, mimi simu yangu hairekodi. Nilichukua simu ya Bruce na yangu nikaekelea juu, nikawasaidia mkajua muhusika ni nani na muhusika mkajua yule aliyowataja. Katika ile recording iko very clear, inasema everything. Mbona msimtafutie muhusika akawaeleza ukweli kuliko nyinyi mubwatebwate mwanze kusema ni governor, sijui ni waziri, sijui ni Totos, sijui ni Viola. My dear, my CCTV is 24/7. Hata nawacheka sana. Yaani nikiangalia hivi nasikia kucheka. Nawacheka sana. Hamna haya. Ama mfikiri mkija kwa Amal ni mali pako blunt. We will never notice you. Nimeisambaza. Nyingine nimempa mamangu Digidaa, napeana tu. Mwachekwa. Wanaume munkosa haya. Hati moja kunitafuta mimi. Tena mwaniambia kama mmenikosa hapa barabarani mtanipata, ni uweni, lakini mimi sitawacha salama. Na huu mdomo wangu siufungi. Kwa sababu nasimama na ukweli. Pokeeni ukweli kama mnataka justice kweli. Pokeeni ukweli. Justice itatendeka. No matter what. Simameni na ukweli bwana. Mi naumwa. Naumwa, my guys, kifua changu si kizuri. Yeah. Si kizuri. Msione hivyo.
Naumwa. And you know that my heart is not well also. Kwa hivyo chungeni na muendelee kuja tu kwangu, endeleeni. Lakini mtu atakayekuja kwangu na niwe hapa ni kwa CCTV na kuita mwizi, ule tairi fresh, njoo kwangu nipate na kuita muwizi, ule tairi fresh, utaniambia umekuja kufanya nini? Na vile saizi nimeka alert, anjooni niwaone tu kwenye simu yangu, mko hapo nje, niwe niko siwe, niwe siko, msiogope. Hapa narudi nasema tena, ASN hakuhusika, Amado hakuhusika, Viola hakuhusika, Totos hakuhusika. The recording is very clear. Tafuteni hao wahusika. Sina mengi, ni hayo tu.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.